Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele. Makofi, makofi. Makofi tafadhali. Okay. Nione sasa kwa heshima na taadhima, kasi tafadhali mkabidhi mgeni rasmi. Kwa heshima na taadhima, kabidhi mgeni rasmi karatasi yako. Ehe. Yes, tunaanza, tutatamka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, utakata. Pandisha kidogo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele. Makofi, makofi, makofi. Makofi tafadhali.
Mbele yako hapa tuko kwenye chumba cha studio, ndugu mgeni rasmi, studio ya Kares Records. Hapa ndicho chumba cha producer, maproducer wanakaa humu. Kile chumba pale ni chumba cha waimbaji. Kwa hiyo hii ndiyo Kares Records tunayoiongelea mpaka sasa, ambayo tumekuomba uje uifungue rasmi.
Sasa akiwa kule sauti inaipaje huko?
Akiwa huku kuna, ndio maana kuna kioo hapo, anaweza kamuonesha mkono, fanya hivi. Kuna maiki hapa ambazo zina mawasiliano kati ya producer na muimbaji. Kwa hiyo anaweza akamsikiliza muimbaji anachokiongea na akamsikiliza producer anachokiongea. Yeah.
Na ni kwa ajili ya recording tu au audio?
Hii ni kwa ajili ya recording na pia hata tuna process za video pia. Ndio maana tumeandika audio and video production. Yeah.
Kasulu vijana wengi wana uwezo wakiwa wanapenda sanaa. Unawasaidiaje?
Wale ambao hawana uwezo na wanapenda sanaa ndio hao tunawahitaji zaidi ili kwamba tuweze kukuza talenti zao. Ndio maana tumetoa hata ofa kwa ajili ya waimbaji. Yule ambaye atakayeanza kuja huyo tutampa ofa ya kurekodi bure. Yeah.
Basi Mungu awabariki kwa kazi ya mikono yenu.
Amen.
Jamani, makofi na vigelegele tumepata kibali.
Cha waimbaji, ndugu mheshimiwa. Waimbaji wanakaa hapo, wanaweza wakakaa wakazunguka kama watano wangapi, wanaimba. Hii ni kwa ajili mara nyingi ya solo, anayeimba peke yake mara nyingi anaweza akaja hapa.
Umeniambia kuna mawasiliano hapa na kule kupitia hizi waya, sio?
Ndio. Kupitia hizo waya ndio. Amina. Amen.
Na ni sound proof.
Ni sound proof ndio.
Hii ni kwa ajili ya nini hizi?
Hii ni sound proof.
Ah, ndio hizi.
Kuzuia ule mwangwi. Yeah.
Sasa kuna chuma kingine.
Ni hivi viwili.
Unaweza kuchukua watu wangapi kwa wakati mmoja?
Hapa wanaweza wakaingia hata watu 30 40 wanaingia humo.
Kwa wakati mmoja?
Yeah.
Hewa mnapataje?
Hewa ndio changamoto tulionayo saa hizi ya kupata AC kwa ajili ya hewa.
AC. Sasa kama mjaweka AC si mtaharibu sasa?
Hapana. Hatutaharibu, tutaendelea hivyo hivyo, lakini muda si mrefu IC tutaweka.
Hii ni kwa ajili ya nini?
Hii ni sound proof pia.
Ah, kwa nini mmeweka moja sasa?
Yeah. Hii moja ni kwa ajili ni muimbaji mmoja anaingia humu, ambaye anaitwa soloist, ambaye anaimba mmoja ndio ataimbia hapa.
Ndio maana kwa hivyo wanaweza kaimba wangapi kwa wakati mmoja hapa?
Hapa hii mic inaweza ikazunguka hata watu wa hapa, wanaweza wakaingia hata watu 10 hapa wakazunguka hapa.
Moja hiyo mic moja.
Wakazunguka hivi na hapo hivyo hivyo.
Na hapo hivyo hivyo.
Haya, sawa. Kwa jina la Baba kinazunguka na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele tafadhali. Hiyo ni keki ambayo imekatwa kwa ishara ya kuzindua rasmi Kares Records.
Nategemea studio hii itaajiri vijana, wataajiriwa, utakuwa umesaidia serikali kwa ajili vijana. Kwani si kweli? Andika andiko mradi, leta serikalini tukuonyeshe njia namna ya kupata pesa. Mimi kama msaidizi wa mkuu wa wilaya Tuna marafiki wengi taasisi NGOs. Nishauri mkurugenzi waandike andiko zuri. Nimeona kuna wanasheria hapa wakusaidie, uje tukuelekeze, milioni 32 zitapatikana. Milioni 1.
Jamani, mmenielewa sasa? Makofi na vigelegele tafadhali.
Bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda.
Asante. Ndio.
Mkurugenzi, kesho nitafuta nikupe milioni 1 yako.
Asante.
Jamani, mmeelewa vipi?
Kasema natoa milioni 1.
Jamani, ndio.
Sasa itakuwa vigumu tena kumshinda mheshimiwa.
Mheshimiwa na milioni
Sasa naweza kutoa zaidi ya milioni, sasa itakuwaje hapa?
anaongeza. Huyu ni mheshimiwa, unajua anamiliki tarafa huyu. Anakaa vikao na mkurugenzi wa mji Fatma Lai. Umeona ile halmashauri ilivyojengwa? Huyu sio mtu wa mchezo mchezo.
Labda niombe aongeze kidogo ili na mimi niweze kupanda.
Kwako mgeni rasmi tafadhali.
Milioni 1 100,000.
Weka hiyo nyingine. 1,100,000 amepanda dau. Cheza mgeni rasmi hashindwi.
Naweza kupanda vile vile, lakini naweza kumshinda mheshimiwa.
Ndio.
Sasa sidharau hizo.
Sasa kwa heshima ya mimi ambaye ndio kiongozi, naitwa MC, Master of Ceremony, nimekupa kibali kabisa.
Okay, basi nitatoa kama mheshimiwa alizotoa hizo.
1,100,000, makofi kwake tafadhali.
Kimsingi kwanza nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kualikwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nimshukuru mgeni rasmi kwa kuwa ametambua uwepo wangu.
Yes.
Mungu akubariki. Kitu kikubwa ambacho nimepanga kukiahidi hapa kinazidi thamani ya pesa.
Ndio. Ndio.
Mimi naahidi promo kupitia Wajina TV kwa muda wa miezi 5 bure.
Jamani, makofi tafadhali. Ngoja tu nikusaidie ujue mchango wako. Kwa kawaida mtu akitaka kufanya promo na wewe kwa mwezi mmoja anatakiwa achangie kiasi gani?
350,000.
Kwa 350,000 tuzidishe mara miezi 5.
Yes.
Ndio mchango wako.
Ndio mchango wangu wa sehemu ya huduma yangu, lakini sio pesa.
Sasa unaona sasa umemzidi hadi mgeni rasmi aliyekualika hapa. Tunafanyaje sasa? Bali 300,000 na zaidi kwa mwezi mara miezi 5.
Unajua hiki kitu
Unaonaje, turudishe kisema kwa mgeni rasmi au tumsamehe?
Hapana, hapana, tusirudishe. Kitu ambacho nimeamua kukifanya ni kwa sababu mimi ni mzalendo na ninapenda sanaa, na hata mimi pia nimefurahishwa na kitendo cha Kares kuleta studio kubwa hapa.
Sawa. Ndio. Asante.
Kwa hiyo huo ni mchango wangu mkubwa sana. Ningeweza kutoa pesa, lakini pesa haiwezi kutangaza Kares kimataifa.
Wewe kaitangaze kimataifa, lakini usimsahau MC kwenye matangazo yake.
Asante sana. Mtazamaji wa Wajina TV, hapa ndiyo Kares Studio na humu ndimo ndani ambapo wasanii watakuwa wanaimba, lakini kule ndo kuna connection ambapo ndo producer anakuwa, kama jinsi ambavyo mandhari umeweza kuyaona. Basi hapa ndo Kares Studio, na studio nzuri na mpya ambayo imezinduliwa siku ya leo hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kwa wewe ambaye unatamani kufika Kares Studio, ni mkabala na Voda Shop hapa hapa Kigoma Road. Karibu sana uweze kupata huduma kwa wale waimbaji wa gospel, lakini pia wale wa Bongo Flava, lakini nategemea pia kufanya video. Jina langu naitwa Wajina, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Behind the camera niko na Ari TZA.